Likoni Mathew Wambugu amewahakikishia wafanyabiashara na wahudumu wa matatu katika kituo cha feri cha Likoni kwamba hakuna mtu atakayefurushwa bila ushirikishwaji kamili wa umma. Wafanyabiashara hao walikuwa wametishia kufanya maandamano wakilalamikia kutoshirikishwa kwenye mradi wa kuboresha mpango wa usimamizi wa mzunguko wa magari katika eneo hilo. Maria Sebastian anaarifu.
Ni kwenye kikao cha dharura cha kusikiliza malalamiko ya wafanyabiashara waliodai kutengwa, kutoshirikishwa kikamilifu na kuhofia kufurushwa. Naibu Kamishna wa Likoni Mathew Wambugu alithibitisha kuwa ushirikishwaji wa umma utafanyika kwa awamu tatu kabla ya ujenzi kuanza.
Hiyo ni kukuja tu kuangalia ni wapi wanakuja kuweka, kwa sababu hii mradi iko na phases mingi. Kuna pahali ya kujengea watu ya kukaa, kuna kuimprove barabara, kuna pahali ya watu ya tuktuk, kuna pahali ya watu ya chai, kuna hao watu ya stall. Hiyo watu yote haijengwi na siku moja, pengine hata haitaanza pengine mwaka huu, lakini vile nasema watu waendelee kufanya biashara zao bila wasiwasi. Hakuna mtu atafurushwa apelekwe barabara bila kuonyeshwa pahali sehemu mbadala.
Aidha, aliwataka wafanyabiashara hao kutoweka masuala ya kisiasa kwenye mradi huo unaotekelezwa na mamlaka ya bandari ya Kenya KPA na ambao utawahusisha zaidi ya wafanyabiashara na waendeshaji wa matatu 3,000, kwani huenda ukapelekea kukwama na wakazi wa Likoni watakosa manufaa na ajira kwa vijana.
Hii maneno tusiingize siasa tafadhali. Najua kuna watu wanaweza kuingiza siasa kwa hii, tusiingize siasa tafadhali. Ndio kama kuna pahali kuna shida tunashikana sote kama viongozi. Tukiweka mipaka ya kisiasa na nini na nini itakuwa shida, hii mradi italeta shida. Na tungependa hii miradi ya serikali ifanyike ndio wananchi wafaidi. So hii miradi yote inakuja kufaidi Likoni, vijana wetu wapate kazi, waache kuchukua mapanga na nini na nini, sisi wenyewe tupate riziki ya kutosha. So hii miradi ya serikali tafadhali tuiunge mkono, masilahi yenu inaangaliwa kulingana na katiba vile inasema.
Viongozi wa wafanyabiashara walisisitiza kuwa hawapingi mradi huo bali wanataka maelezo kuhusu mipango ya kuwahamisha ili maisha yao ya kila siku yasitatizike wakati wa kipindi cha ujenzi.
Tulipokea habari hizi kwa mshangao, maana hatukujulishwa. Tulifanya tu kuona kwa mitandao kwamba tumebakishiwa siku za kuhesabu ambapo ni mwezi mmoja watu waondoke hapa. Na tukiangalia ukweli hatukutendewa haki kwa sababu sisi tumeishi hapa miaka mingi. Kama sisi wamama tuna zaidi ya miaka 30 hapa, kutoka hapa ni pori, tunafanya biashara hapa. Huu mjengo mwingine wa vibanda ukiendelea, tunafanya biashara hapa, tuko hapa, tuangaikia hapa, twasomesha watoto hapa, nyumba zetu twalipa hapa, loni twalipa hapa. Sasa ikiwa hatuhusishi kwenye mambo kama haya, tunashtukia tu mara moja ni mwezi mmoja watu wanaondoka. Habari hizi hatukuzipokea kwa usawa.
Mradi bila sisi kutuhusisha ambao tuko hapa katika una uwanja wao, na hicho ndio kitu ambacho tulikuwa tukilalamikia mara nyingi, tujuane na tujue wakija hapa wanajua wanakuja kwa kina nani. Lakini sasa mradi unaletwa kama alivyotangulia, mradi hatukatai. Kilio chetu kikubwa, twaomba kikao sisi na MD wa poti ili tuweze kujua uno mradi utatuathiri kiasi gani na tumpe malalamiko yetu vile tunavyotaka.
Sebastian Maria, Undugu TV.